Jaribu kusamehe. Tunasema matatizo ya afya ya akili. Itakuwa ni kitu cha ajabu mzee unapata matatizo ya afya ya akili wakati umeruka mishale mingi kule. Vumilia, samehe, omba Mungu. Nafikiri kwa watu wanasayansi wanasema kuna humanitarianism, yani ule ubinadamu na ule unyama. Sasa binadamu lazima utoke kwenye ile hali ya unyama urudi kwenye hali ile ya ubinadamu. Ukiwa unaingia kwenye ubinadamu, mtu mwenzako akikukosea unamsamehe. Watoto wa mjini wanasema unapotezea. Kwa hiyo wazee, potezeni mambo. Sawa? Tunatamani muendelee kuwepo. Sasa hivi mnaona wanaoondoka ni vijana. Lakini na wao wakipata miongozo. Mimi niko hospitali naona vijana wengi wa bodaboda wanakwenda na bodaboda vibaya, wana katika miguu, mikono. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wazee wenzangu tujitahidi, na mimi ni mzee wa mjini, nina umri wa uzee. Kwa hiyo nazingatia lishe. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tunashukuru viongozi wetu. Mimi nimefurahishwa na kata ya Mtoni. Nafurahi sana viongozi kata ya Mtoni, viongozi wa serikali, Mungu awabariki. Leo sio siku ya kazi, lakini mmeonyesha jitihada kubwa. Nashukuru Chama cha Mapinduzi. Huyu katibu wenu tumefanya kazi naye, viongozi wengine hawa wa CWS tumefanya kazi nao vizuri sana, lakini kweli alivyosema wanajitoa. Tumefanya kama mara 4. Sisi tunazunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini Mtoni kwa kweli mnatisha. Mtu mwambie sio siku ya kazi. Alafu leo anakuja na ana posho, kajitolea. Mungu awabariki sana, tuendelee kushikamana. Mi mambo ya kwangu ni hayo. Siku nyingine utakuja kufanya mazoezi hapa. Mbarikiwe sana. Asanteni.